Huyo ndiyo kiongozi Gen Z wameamua katika taifa la Kenya.
Tenyeko manyukwada. Mumediblo Salasya. Mumediblo Salasya. Mumediblo Salasya. Salasya eh? Salasya. Piga top shota Salasya siku zote. Tote.
Gilgil oye! Sasa kabla niongee, niko na kijana wangu ambao naye nawasalamie kidogo alafu nimalizie.
Aya, Gilgil oye! Salasya eh! Salasya! Salasya eh! Salasya! Sasa Gilgil, sitaki kusema mambo mingi. Mimi naitwa Gilbert Nalwa, mimi ni kiongozi wa vijana, na ajenda kuu tunatembea Kenya hii, tunataka vijana tuungane. Zile mashida tunapitia kama vijana zote zinafanana Kenya mzima. Ile shida vijana wetu wanapitia kule Mombasa ndiyo shida vijana hapa wanapitia hapa Gilgil. Sasa sisi tumeona yuko kiongozi ambaye ni mbunge, alichaguliwa Kenya hii na ni kijana kama sisi. Amejitokeza akasema anataka kuunganisha vijana. Mimi nataka niwaulize hapa Gilgil nikimalizia, mtamuunga mkono Mheshimiwa Peter Salasya? Mtaunga mkono Mheshimiwa Peter Salasya ndiyo aendelee na ajenda ya kutuunganisha sisi kama vijana? Wangapi wanakubaliana ya kwamba wataunga Mheshimiwa Peter Salasya mkono? Haya, asanteni.
Haya, Gilgil oye! Basi mimi nataka nichukue nafasi kwanza kusema asanteni sana. Leo ndio unajua napitanga huko that side, lakini sijajua ya kwamba Gilgil ni town kubwa sana. Leo nimefurahia sana, na leo tumekuwa na safari mrefu. Tumeanzia kule Kapsabet, tukatolewa mbio kidogo, lakini vijana akasema lazima tuongeleshe watu. Tukaenda pale mahali inaitwa Mosoriot, wale maskari wakakuja pale wakatutafuta, wakatoa mbio, lakini vijana akasema lazima muongeleshe vijana. Sasa leo pia tumeenda kule Eldoret Town na vijana wakasema lazima tuongeleshe. Hiyo inaonyesha kwamba Kenya vijana wanataka mabadiliko, na sisi kwa sababu jana pia tumekuwa na safari mrefu sana. Tumekuwa ile safari tumeanzia kule inaitwa Kilgoris Transmara, alafu tukakuwa kule Kisii, tumekuwa Nyamira, tumekuwa kule, tumekuwa mpaka yote mpaka Nyamira yote mpaka Kericho. Alafu juzi pia tumetembea sana, tumekuwa mpaka kule Kwale, tumekuwa mpaka kule Kilifi, tumekuwa Mombasa, Taita Taveta, kote mpaka kule Mount Kenya yote tumetembea, Ol Kalou, Njabini yote tumemaliza mpaka Isiolo. Alafu tumekuwa mpaka kule magharibi ambapo tulikuwa. Lakini muhimu sana ni ile agenda ambayo tuko nayo, kwa sababu nimeambia Wakenya saa hii sisi kama vijana, sisi tunataka makazi. Mimi ni kijana ambaye nilipita kura na mashida mingi sana. Nilichaguliwa kura kama sina chochote. Nilikuwa tu pale chini, nikiwa kama nalala kwa kakamatesi kangu ka inchi 2, nikapata ndoto, kaniambia wewe Peter Salasya umechaguliwa kuwa mjumbe wa Mumias. Na nikaniambia sasa mimi si mngesema nianze na MCA? Kaniambia hapana, wewe uko kama Jona sasa, ambaye utaenda kuhubiri Injili, kuambia kwamba wakati utachaguliwa watoto watasoma na pia utajengea ma institution na Mumias itafanya kazi zilikuwa zimeanguka. Alafu sasa baadaye wakati tulianza watu wakaanza kusema huyu mtu mwenda simu wachaneni naye akue. Sasa wakati huo hao ni opponents wetu. Lakini sasa nikamwambia mama, sijui ndio mnazaga matajiri na mama wa simu. Sasa mama wakaamua kwa surprise, nikakuwa na kura mingi wakati wa kutangaza, nikakuwa na kura mingi mpaka akashindwa kuiba namna gani. Sasa juzi nilipata ndoto. Ikaniambia wewe Peter Salasya, kabla nianze, ikaniambia wewe umepatiwa ndoto uende uhubiri injili kwa nchi yetu ya Kenya yote, ueleze watu wa Kenya habari, kwa sababu sasa viongozi wetu wa sasa wamesahau ile ambayo ilikuwa inaitwa misingi ama the foundation of Kenya that our four leaders laid for us. Na pale uliona wakati wa kina Moi, wakati nilikuwa kule Kirinyaga, nikaambia hii Mwea irrigation ilianzishwa na kina Kenyatta na kina Moi na imesaidia ile inaitwa Mwea irrigation ikafanya ile town ya Mwea inaonekana kabisa. Alafu nikakuwa kule Limuru, Nikaambia watu wa Limuru, hii Bata ilikuwa hapa, ilikuwa imeemploy watu zaidi ya 3,000. Lakini leo hii ni watu 300 peke yake. Nisaidie microphone nyingine. Then baadaye nimekuwa kule Thika. Nikaambia watu wa Thika ya kwamba Thika was the hub of manufacturing and industrialization katika nchi yetu ya Kenya. Na nikawaambia saa hii sasa viongozi wetu wamechukua mambo ya shortcut ya kuimport vitu nje kwa sababu wameweka taxes mingi, wameweka bureaucracy mingi, vitu ambayo inafanya investor wanatoroka, wanaacha hapa mago down, Kenya inabaki nyuma. Ndio hata juzi ulisikia wakisema wakiomba msamaha kwa vijana ati wasamee. Na vijana hawezi wasamea kwa sababu vijana wamekasirika kwa sababu wamesoma na wana kazi. Na nikawakumbusha hata mzee Kibaki alikuwa mzee wa busara sana, kwa sababu yeye alijua Kenya siku moja ataenda, alafu na Kenya itazidi kwenda mbele. Akakuja na kitu ile iko inaitwa Vision 2030. Lakini sasa leo hii tunakaa kwa nchi kama Kenya inaisha kesho. Hapana mahali ambapo hatuna vision yoyote. Ukiangalia sasa, nyinyi mko hapa Gilgil, mmekuja kutafuta riziki ili ya kwamba mtoto apate kitabu, apate kalamu, apate uniform, apate school fees. Ndio sasa kesho akaweze kupata kazi, akulie mattress mzuri, akulie ng'ombe na kusaidia kusomesha watoto wengine in the next 10 years from now. Lakini sasa Kenya tumekuwa survival for the fittest. Ndio unaona saa hii umesikia katika vyombo za habari zikisema kwamba Wizara ya Foreign Affairs iongezewe pesa ili ya kwamba warudishe watoto wetu ambao wamekwama, walienda kutafuta kazi Vietnam, wengine Australia, wengine Canada, wengine Finland, wengine wako Lebanon, wengine wamekwama, watoto wetu wamekwama kule Saudia. Wanateseka wasichana wetu kwa kazi za umaid pale. Alafu wanaenda huko contract zikiisha, wana wengine wanatupwa kwa majela. Alafu wanateswa, wengine wanakufa, wakikufa wanaambia hata wewe familia muende mbebe mwili mrudishe hapo. Sasa hiyo ndio ikaniambia this Kenya tutaendelea hivi for how long? And that's why ndio tunataka tukuwe na Kenya ambayo iko na vision over 100 years from now. Hata mtoto ambaye amezaliwa leo anajua atasoma na akisha soma atapata kazi na ataendelea maisha. Lakini sasa saa hii watu wanakuja na mbwembwe, wanakuja na mabilioni, wanawadanganya, wakishapata ni kupora na nchi inabaki bila pesa. Wakati nilikuwa kule Kisii jana, nikamwambia watu wa Kisii, nyinyi wa Kisii na Wakikuyu, hao ndio jamii ambayo kama economy ya biashara iko sawa, hao ndio watu ambao wanaendesha economy yetu, kwa sababu sisi tunajua. Na unaangalia nchi kama Marekani, nchi ambazo zimegrow economically, wanakuwa na finance bill mara moja for the entire period of a presidency. Lakini hapa Kenya kila mwaka finance bill, finance bill. Huyu investor anafanya kwa sababu hajui finance bill ya mwaka kesho kama itakuwa mzuri kwake ama itakuwa mbaya. And private sector is the main sector ambayo inaweza ajiri watu wengi kuliko serikali. Leo hii utakuja kuambia ya kwamba wanajenga manyumba za affordable. Huwezi jenga manyumba affordable kama bado simiti mliweka juu, kama bado chuma mliweka juu, ila hali tuko na klinka hapa ambayo inaweza reduce mambo ya simiti chini. Hii ndio sababu tunasema kama vijana. Tumeona juzi kijana mdogo anaitwa Traore, kijana mdogo sana miaka 33, ameweza kufanya nchi ya Burkina Faso kuheshimika duniani yote. Lakini hapa Kenya wanataka mwalimu aretire na miaka 60, askari aretire na miaka 60, mwanasiasa anataka akae kwa siasa mpaka sikia akae na anafanya chochote, anasumbua watu. Sasa mimi nataka niulize watu wa hapa, unataka tu tukae hivi alafu mimi nikae hivi nione tu watu wakiharibu uchumi, alafu mpaka atinifikishe miaka 50 ndio nianze safari ya kutafuta rais wa Kenya? Nataka niulize watu hapa Gilgil, wangapi wanasema tuanze saa hizi hii safari hii? Kwa sababu wakati nilikuwa Mombasa, niliambia watu wa Mombasa, when economy is good, is good for all of us. It doesn't know whether wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mluhya, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkalenjin. Na nimewaambia saa hii nilikuwa kule Eldoret. Na nikawaambia sisi vijana, ndio unaona vijana saa hii au viongozi wanafikiria uongozi wa saa hii ni kama kule wa 1970 something kule. Ndio unaona majenzi wanafikiria wako kule na viongozi wako kule. They cannot catch up with the speed of the young people of this nation. Sasa ndio tumesema tuanze kuunganisha vijana wetu. Na mimi nataka watu wa Gilgil hapa, mnaniruhusu nirudi hapa siku nyingine ili ya kwamba tukuwe na Gilgil Declaration, si ndio?
Ili ya kwamba tutengeneze uchumi yetu na tuseme 2027 ni uongozi wa vijana. Kwa sababu mimi nilikaa, mimi na mashida zangu, mimi nilikaa, mimi ni mbunge. Mimi ni mbunge, si ndio? Kama mimi ni mbunge, sina familia, sina nini, sina mahitaji mingi, sina nini. Sasa kama ni pesa, si ya ubunge hii ita sustain na mambo kidogo kidogo hapa na pale. Lakini niliangalia nikaona ni nani atakayeokoa nchi ya Kenya? Ni nani atakayeokoa vijana wenzangu ili ya kwamba tutembee pamoja? Kwa sababu nyani ni wale wale, misitu tu ndio wanabadilisha hivi na wanaingia hivi. Sasa nyinyi watu wa hapa, it is time for change and change is starting right now. Wakati nilikuwa kule Kapsabet, wakasema tusiongee vijana, wakasema lazima Salasya aongee hapa. Wakati nilikuwa kule Mosoriot wakasema ati wametupa matiagas, wakasema lazima utaongea hapa, wapendwa Spain. Wakati nilikuwa Eldoret pale, wakati walitorosha hivi tukapare, wakasema utaongea hapa. Wakati walitupiga huko magari zetu risasi kule tukitoka Isiolo, vijana wakasema lazima uanzie mkutano wako ukitoka Korokoroni, lazima urudie hapa Timau, uanzie hapa ndio uende Nanyuki, ukienda ukienda. Sasa nyinyi watu wa hapa Nanyuki, sasa tunataka tushikane kabisa na tazidi kutembea, kwa sababu mimi ndio kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu amepaka mafuta ya kuunganisha kabila zote za Kenya. Nyinyi watu wa hapa tutakuwa pamoja, si ndio? So kwa sababu nitatengeneza siku, kwa sababu tunatoka mbali na tunaenda mbali, tutakuja hapa alafu tukwenda mkutano, lakini nataka niombe vijana wa hapa tupendane, tudumishe amani. Na mimi nataka vijana, hii economy yetu ya Gilgil ikuwe 24 hour economy. Nataka vijana, ukiona spana yako iko pale, inakaa pale mpaka kesho, mtu akiacha mechanic akiacha pale, pikipiki ikiacha pale inakaa mpaka pale mwisho. Mtu akiacha hapa duka kama amesahau kufunga, hakuna mtu anaingia kwa duka mpaka kesho akuja apate pale, ili ya kwamba as we prepare for the youthful president come 2027, so that tukue watu ambao tunataka tusukume nchi yetu ya Kenya mbele. Hatuwezi kaa watu wakiharibu nchi alafu sisi tunakaa pale. Asanteni sana. DJ, niwekeko kale kangoma kale kazuri.